Yawezekana ukawa miongoni mwa watu ambao wameshangazwa na jambo hili ambalo mimi leo nakusogezea hapa. Yawezekana ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanashindwa kuamini hiki kinachoendelea kwa sasa. Lakini mimi ni moja kati ya watu ambao naamini katika uwezo, nguvu na uwekezaji wa watu, kujituma, lakini pia kutia nia katika kazi zao. Ni kitu ambacho nakiamini kupita kawaida, na ndiyo maana sometimes nasisitiza kwamba juhudi siku zote huleta maarifa. Nimekuwa nikiamini kama mwanafalsafa tuliye naye mzawa nchini Tanzania, basi Afande Sele ni mmojawapo. Wengi walikuwa wanapinga na kukanusha. Sasa leo hii wengi hawajaamini kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha ni kwa kiasi gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwamini na amempa jukumu. Wengi hawakutarajia kuona Afande Sele leo hii anaaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu walihisi ni mpinzani, mtu ambaye anapinga, lakini amekuwa ni mtu ambaye anazungumza fact, ukweli muda mrefu, na ameipigania hii nchi kwa njia ya maandishi na namna ambavyo amekuwa akiandika. Nini kilichojiri? Imekuwaje mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka imani kwa mfalme kutoka Morogoro, Afande Sele? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe na kutani on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukitufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, pia ukilike Facebook page yetu ya Hatua TV. Kabla sijakueleza moja kwa moja kilichojitokeza, hebu ngoja sikiliza hii nikukumbushe majukumu ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimpatia Afande Sele siku moja. Je, Afande Sele ni balozi maalum? Ni swali ambalo Mheshimiwa Rais alijiuliza baada ya kuona Afande Sele amewekeza nguvu kubwa sana kwenye kufanya mambo ya kimaendeleo, hasa yanahusiana na utunzaji wa mazingira, lakini pia kulinda vyanzo vya maji. Hebu msikilize kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, then nitakuja kukupa mkanda mzima.
Wa vyama vya siasa, nimepiga macho nimeona mdogo wangu Afande Sele yuko pale, nikasema balozi maalum au, lakini nimefurahi sana kukuona, na nadhani ile mistari utakayotoa karibuni utazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na upatikanaji wa maji. Nakushukuru sana kwa kuwepo.
Yes, hiyo ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliitoa akimshukuru Selemani Msindi, mfalme kutoka Morogoro. Sasa yeye mwenyewe leo ametukumbusha na kuandika ujumbe ufuatao, na nukuu. Huyu ni Afande Sele anayeandika hapa. Anasema, watu wengi wanaopenda mziki wangu na kuamini mashairi yangu yenye vina vyenye maana kila siku wananiuliza kazi mpya lini kamanda? Maswali hayo yanakuja baada ya kuona mwaka mwingine umeanza, lakini hawasikii taarifa ya ujio wangu mpya tangu nilipoachia wimbo wangu wa mwisho bila Marekani, ambao uliweza kufikia malengo mapema sana, kwani baada ya kutoka hewani tu tukaona ubalozi wa Marekani, taifa kubwa duniani ambalo ndio mlengwa mkuu katika wimbo huo, wakapata ujumbe wao, na katika hali ya kutia moyo wakauposti na kuutolea maelezo ya kina kwenye kurasa zao halisi mitandaoni. Jambo hilo la kutia moyo lilinishawishi kuachia kazi nyingine mapema zaidi, ila mipango hiyo niliisitisha haraka baada ya kupokea agizo hili kubwa kwangu na muhimu sana kwa hatima ya taifa na dunia yote kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni rais wa nchi yetu, dada yangu Dr. Samia Suluhu, aliyeniagiza kuanzia wakati ule nianze kuandika mashairi yangu kuhusu masuala ya mazingira kutokana na hali halisi ya sasa na hatari. Okay, kutokana na hali halisi ya sasa na hatari zinazotuvizia kwa sababu ya uharibifu mkubwa wa mazingira unaofanywa na binadamu na kupelekea majanga ya tabia ya nchi. Kwa kuzingatia kuwa kauli ya maagizo la rais ni sawa na amri au sheria, lakini pia kwa tamaduni zetu agizo la mkubwa kwa mdogo linapaswa kutekelezwa mara moja na kwa ubora stahiki. Ndiyo sababu mimi nikaamua kutumia muda wote huo kuandika mashairi na nyimbo tofauti tofauti zinazohusiana na mazingira nikiwa peke yangu na nyingine nikiwashirikisha wasanii wengine makini, huku baadhi nikiwashirikisha watoto wadogo wa shule za awali, msingi na sekondari ambao ndio kizazi cha leo, kesho na kesho kutwa.
Na ndio warithi wa taifa letu na dunia yote. Sababu nyingine za mimi kuzingatia sana agizo hilo jema la Mheshimiwa Rais ni kwa sababu naelewa shauku yake kubwa ya kuona kila mtu anapata maji safi na salama na pia anapata chakula bora na cha kutosha kutokana na imani na malezi ya dini yake yanayomweleza kuwa maji ni sadaka na chakula ni ibada. Ndiyo maana sishangai kuona serikali yake inatenga bajeti kubwa kwenye maji na kilimo kuliko wakati wote ule katika historia ya taifa letu. Wote tunaelewa maji ukijumlisha na kilimo tunapata chakula, tunapata uhai ambacho ni sawasawa na mazingira. Each one teach one. Sina hatia, akanyosha. Watu kibao wameonyesha komenti zao hapo, wengine wanasema huna hatia, wengine wanasema kwenye maji ni kitu ambacho kiuhalisia umezungumza ukweli kabisa, lakini wengine wanamtia moyo kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa watu bora kabisa ambao tunatakiwa kuwa nao kwenye taifa hili.
Wa vyama vya
Sasa wale ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawaamini, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vimekuwa ni vigumu kuamini, lakini uhalisia na ukweli ni kwamba yes, Afande Sele tayari amepewa imani kubwa sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha mazingira yanakuwa salama, tunatunza mazingira yetu na kufikia malengo ambayo nadhani mimi na wewe tunatamani kuyafikia siku moja. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, Afande Sele ni miongoni mwa watu ambao hata kama dunia itapuuza na kunyamaza, amekuwa na uandishi wa kipekee, uandishi wenye utofauti, maandishi yenye nguvu na ushawishi mkubwa zaidi kwenye jamii, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana malengo halisi na muziki wake. Amekuwa very focused, lakini pia ameigusa jamii moja kwa moja. Tukianzia kwenye Malaria kule, aliandika ngoma inaitwa Malaria, alifanya ngoma akiwa na Dayna Nyange kuhusu ajali. Amefanya nyimbo kuhusiana na uwanja mpya kipindi Rais mstaafu Benjamin William Mkapa anakabidhi ama anatengeneza ama anajenga ule uwanja. Amefanya kuhusu dini, dini tumeletewa, alileta utengano, akatengeneza mshikamano na kukumbusha Waafrika kwamba sisi hizi dini zote tunazozishadadia na kugombana sasa ni dini ambazo zimeletwa na wenzetu, hatukuanza nazo sisi. Ni moja kati ya ngoma ambayo ni very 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 critical. Lakini akaja Nitarudi Vipi, akizungumzia namna ambavyo Mwenyezi Mungu ni mkuu wa kila kitu, lakini na nyimbo nyingine nyingi zenye kuelimisha na kuburudisha jamii. Hivyo ana haki ya kupewa heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amempatia kipindi hiki cha hivi karibuni. Tukumbuke yuko zake Morogoro na kila siku amekuwa akiendelea kutoa masomo tofauti tofauti kupitia page yake, na amekuwa akitoa mafunzo tofauti tofauti kupitia kauli mbiu yake ya kila mmoja amfundishe mmoja, ambaye anasema each one teach one, akiwa huko huko Morogoro anakoita Poli la Simba. Nini maoni yako? Acha comment nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.